Ndugu mtazamaji wa Masanja TV, kwa majina naitwa Meshack, pia ukiniita Meshack wa KIMAIKI pia fresh. Kama kawaida kipindi chetu kinaitwa KIMAIKI, kinahusiana na watu wa mtaani mtaani, na muda huu kama unavyoniona nipo mtaani, so hapa nakutana na watu wawili watatu niweze kuongea nao na kuwapa KIMAIKI hiki cha Masanja TV. Nimekutana na mzee wangu pia hapa anajishughulisha na biashara zake ya kuuza chips nini, mambo ya mlo. Eh bana mzee, shikamoo bana.
Marhaba.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Meshack, nimetokea Masanja TV. Unaitwa nani bana?
Mimi naitwa Shirima.
Shirima bwana, nipo na kipindi bomba kabisa kinaitwa KIMAIKI. KIMAIKI kinakupa fursa ya kuwa mtangazaji kwa dakika moja. Unaweza kuwa mtangazaji?
Mpira unapigwa mbele, anaenda kupiga ni goalkeeper.
Ndio. Ndio.
Referee pale, naona referee anamwambia mpira aanze tena kupiga. Naenda kupiga mpira ule tena ni Kude, Jonas Mkude, piga mpira ule mbele, chukua mpira weka kwenye goti.
Okay, asante ndugu mtazamaji wa Masanja TV. Kama kawaida mnavyoona ndugu, nilikuwa na mzee wangu pia kaelezea mambo ya mpira pale, anakwenda kichuya pale, anakwenda wapi, pia ndo habari ambazo anaweza mzee wangu Shirima. Asante sana mzee Shirima.
Asante, asante, nashukuru.
Okay, sawa sawa. Naam, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Masanja TV, nimekutana na blaza mkubwa hapa mwingine pia. Eh bana, habari?
Salama.
Naitwa Meshack, nimetokea Masanja TV. Unaitwa nani?
Naitwa Lazaro.
Lazaro. Nipo hapa kuletea kipindi bomba kabisa kinaitwa KIMAIKI cha Masanja TV. Nataka uwe mtangazaji kwa dakika moja. Unaweza kutangaza?
Naweza kutangaza kwa lugha ya Kimasai.
Unaweza?
Naweza kutangaza kwa lugha ya Kimasai.
Okay, karibu.
Aya, ore taa tenewueji nikitii esiai tenkaraki kietuo enakop naa esiai kitii.
Ongeza sauti.
Ore naa taata nikijoki iltung'anak pookin oing'orita yiok tena TV, kigira ake atii kikazi.
Sauti kubwa.
Iltung'anak otii ang' olotii enewueji karibuni maichangia pookin ena toki peekinining naa ejoito iltung'anak pookin. Peekigira aendelea aing'oru maendeleo bora tiatua yiok. Ashe, asante.
Okay, ndugu mtazamaji wa Masanja TV, nahitaji pia Masai atutafsirie hicho kitu alichotupa kwa sababu ameongea kwa lugha yake. Unaweza kutafsiria kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ni ngumu kidogo.
Kidogo tu, yani utupe maneno machache ya Kimasai kwa Kiswahili.
Nachanganya kidogo.
I say not, siwezi Kiswahili.
Nipe nani? Nipe nani? Huyu mwingine. Eh bana kaka, habari?
Salama.
Uko poa?
Uko poa.
Unaweza kutangaza kwa dakika moja?
Kwa kweli sio mbaya, naweza nikatangaza.
Aya, karibu.
Asante. Jamani, kwa jina anaitwa Petro Lazaro. Napenda nitangaze kidogo hapa, tuko huku, tumekuja huku kwa muda kidogo, ila sisi tunapotoka tumetoka mbali kidogo, ila tumekuja kikazi huko na bado tunaendelea. Na tunasema ndugu zetu wananyoa wanataka kuungana na sisi, karibuni tu, sababu tupo huku maeneo wa huku mnani Kinondoni, karibuni.
Okay, ndugu mtazamaji wa Masanja TV, bila kusahau hiki ni kipindi cha KIMAIKI cha Masanja TV. Kipindi cha KIMAIKI cha Masanja TV kinakupa fursa ya kuwa mtangazaji kwa dakika moja, kuwa mtangazaji. Lakini wengi wao nao hapa mic naona wanaelezea maisha yao nini, lakini kuwa mtangazaji wa dakika moja, una habari, una kitu gani pia unaweza. Karibu. Bado tupo mtaa kwa mtaa kama ada nilivyokuambia, na kwa mbali pale namuona dadangu afu pia ni kamanda, unajua. Ngoja niweze kuongea naye mawili matatu pia. Bana dada, habari?
Salama.
Naitwa Meshack, unaitwa nani?
Naitwa Kamanda Intifada.
Kamanda?
Intifada.
Okay, nipo hapa kuletea kipindi bomba kabisa kinaitwa KIMAIKI cha Masanja TV ambacho kinakupa fursa ya kuwa mtangazaji kwa dakika moja. Unaweza kuwa mtangazaji kwa dakika moja au kujaribu nini?
Ninaweza nikajaribu kuwa mtangazaji.
Okay, karibu bana.
E bwana, leo mimi nashukuru mtangazaji wa KIMAIKI cha Masanja kwa kunipa fursa hii. Napenda nitangaze kipindi cha mpira ambacho leo hii ni kati ya Azam na Simba ambao wanacheza katika uwanja ule wa Taifa, wenyeji wakiwa ni Simba. Ni kipindi ambacho saizi wachezaji wanaingia katika kucheza mpira. Mpira unaenda kuwekwa kati pale, refari wetu akiwa ametokea jijini Mbeya akiwa ni Hamisi Mwansansha. Anakwenda pale refari, anakwenda pale Kichuya, Kichuya anakamata mpira, anampasia Mkude. Mkude anakwenda, anampasia Okwi, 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 go!
Ya, uko vizuri, unaweza kutangaza pia. Nimeelewa sana hiyo kitu yako uliyokuwa unatangaza hapa. Na naam, kama kawaida mnavyoona ndugu mtazamaji wa kipindi bomba kabisa kinachoitwa KIMAIKI cha Masanja TV, umeona hapa kamanda kafululiza pale na kwenda kichwea. Hivyo yani naye anapenda sana kutangaza huu mpira. Chao. Naam, kama kawaida ndugu mtazamaji wa KIMAIKI cha Masanja TV, kama nilivyokuambia niko mtaani hapa na nimekutana na blaza mkubwa hapa, ngoja niongee naye mawili matatu. Bwana kaka, habari?
Fresh ni aje bro?
Poa, anaitwa MESHACK, nimetokea Masanja TV. Unaitwa nani?
Naitwa Barnaba Boy. Barnaba Designer.
Barnaba Designer. Okay, nipo hapa kukuletea kipindi bomba kabisa kinachoitwa KIMAIKI cha Masanja TV. KIMAIKI cha Masanja TV kinakupa fursa wewe kuwa mtangazaji wetu kwa dakika moja. Upo tayari kuwa mtangazaji?
Haina noma, haina noma, fresh.
Poa, karibu bwana.
Poa. Oh, kwa majina naitwa Barnaba Designer kama hivi mnavyoona kazi nini. Nashukuru sana kupata hii fursa ya kuwa mtangazaji wa dakika moja mbili. Oya, kwanza nikuhoji, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa MESHACK.
Oya mshikaji, wewe katika shughuli zako nani alikuinspire kufanya hii mambo?
Ni mimi mwenyewe nilikuwa napenda toka muda mrefu.
Toka muda mrefu.
Yeah.
Fresh sana mwanangu, nashukuru.
Okay. Poa jamani, kama mnavyoona nilikuwa na blaza mkubwa hapa anajihusisha na biashara zake za udesigner hapa. Nimeweza kuongea naye mawili matatu na amenioji mimi mwenyewe pia, si unajua? Okay brother, nashukuru na tutaonana muda mwingine.
Haina noma.
Okay, bye bye. Sister mkubwa hapa yupo pia anajishughulisha na biashara zake ndogo ndogo. Bana sister, habari?
Salama tu, habari za kazi?
Salama, anaitwa MESHACK, nimetokea Masanja TV. Unaitwa nani?
Naitwa Miriam.
Miriam, pole na biashara za hapa na hapa.
Asante sana.
Okay, niko hapa kuletea kipindi bomba kabisa kinaitwa KIMAIKI cha Masanja TV. KIMAIKI cha Masanja TV kinakupa fursa wewe ya kuwa mtangazaji kwa dakika moja. Ushaikuwa na ndoto ya utangazaji au ndo leo utajaribu?
Leo nitajaribu. Sijawahi
Okay, karibu.
kupata fursa hii ya kuwa mtangazaji wa Masanja TV. Furahi kutembelewa na mgeni hapa. Kaka, habari yako?
Salama tu.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kinondoni.
Aha, nimefurahi sana, karibu sana. Aha. Na leo kuna kipindi leo baadaye cha mpira cha Azam na Simba. Hivyo ni mpenzi wa dau hizo?
Mimi sio mpenzi sana wa mpira.
Hapa michezea, mimi napenda mnyama. Ya.
Vizuri sana.
Wewe?
Mimi sio mpenzi sana wa mpira, ni mpenzi wa gospel.
Mimi napenda na dini, napenda sana sana sana, napenda nyimbo dini nini. Lakini leo lazima nijue nani atashinda kwa sababu niko Simba damu.
Okay, vizuri sana.
Aha, nimefurahi kwa sababu tuko pamoja.
Ndio.
Sawa.
Naitwa Ali Mwandadi, naangalia kipindi cha Mike MTV, usikose.